Alkhamis, kitenguzi cha tano, man abghadha shay'an mimma jaa bihi rasulu sallallahu alayhi wasallam walau amila bihi faqad kafara ijma'an, yule atakayechukia kitu chochote miongoni mwa vile ambavyo amekuja navyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani mtu akachukia chochote miongoni mwa vile vitu ambavyo alivyokuja navyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sheria, walau amila bihi, hata kama atakifanyia kazi kitu hicho alichokichukia, faqad kafar, mtu huyo amekufuru tayari, ijma'an, kwa makubaliano ya wanawachuoni. Mtu huyo anakufuru kwa makubaliano ya wanawachuoni. Allah anasema dhalika biannahum karihu ma anzala Allahu fa ahbata a'malahum, hivyo ni kwa kuwa wao walichukia yale aliyoyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala, fa ahbata a'malahum, akayabatilisha matendo yao. Kwa hiyo jambo la mtu kuchukia sheria ya Allah, kuchukia chochote katika yale yaliyokuja katika sheria yaliyoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akaja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mtu huyu anakufuru. Na kitenguzi namba 4 ilikuwa man i'taqada anna ghayra hadi nabii sallallahu alayhi wasallama akmalu min hadihi, yule atakayeitakidi ya kwamba muongozo usiokuwa wa mtume ni kamili kulikoni muongozo wa mtume sallallahu alayhi wasallam, au anna hukma ghairihi ahsanu min hukmihi, au mtu akaitakidi kwamba ipo hukumu ya mtu mwingine ambayo ni nzuri zaidi kulikoni hukumu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kalladhi yufaddilu hukma at-tawaghiti ala hukmihi, mfano yule ambaye anayefadhilisha na kuona kwamba hukumu za matawaghut, hukumu ambazo zina hukumu pasina kitabu na sunna ni bora kulikoni hukumu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, fahuwa kafirun, huyu ni kafiri. Kwa mfano, wapo watu ambao wanapokufa wazee wao au ndugu zao, inapofikia jambo la kugawa mirathi, wanaona kwamba kugawa mirathi kwa kutumia utaratibu wa dini ya Kiislamu ni utaratibu ambao si mzuri na wala si sahihi, bali ni ugawaji ambao una dhulma ndani yake. Kwa hiyo ni bora wakaenda kugawa mirathi huko mahakamani au serikalini huko wanakojua wao, wakiitakidi katika nyoyo zao kwamba ule mwongozo wa ugawaji wa mirathi uliokuwa kule ni bora zaidi na ni mzuri kulikoni mwongozo wa ugawaji wa mirathi uliopo katika sheria yetu ya Kiislamu. Tunasema jambo hili ni kitenguzi ambacho kinautengua Uislamu wa mtu. Hakuna mwongozo uliokuwa kamili, uliokuwa mzuri, uliokuwa bora zaidi ya mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyosema yeye, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bora maneno yote ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na bora ya miongozo yote ni mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo watu walifahamu hili.